Ati nataka wewe ndio utanisika. Nikamwambia asante, akakuja. Nikamweka kwa nikamaliza nikamzika kama mzazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutainua mimi nililelewa kwa Salvation Army. Hakuna kitu sijui huko, nililelewa kwa maana tulikuwa na watu waliolelewa, lakini kuna siri toba ama kwa hiyo mambo uliosaliwa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii familia muame kusema hii ni ya kwetu. Nataka muame muende kwa ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Viburi vya familia mkaame, muende kwa kiburi cha Kristo.
Amen.
Madharau ya familia mkayame, muende kwa madharau ya kiroho
Kabisa.
ya kupambana na roho za kuzimu. Na mimi nataka nikumbuke hao wote wengine wamelewa, kwa maana sio kwamba wanataka kulewa, wana stress zimewashika. Wacha tuhamishe stress muone kama watapatikana kanisani. Haleluya.
Amen.
Baba, nataka mama niombe nisomee Zaburi 34 mstari wa 7 na 8 peke yake. Yesu alipotupa moto duniani alileta tumaini, na hilo tumaini aliloleta linapatikana katika Zaburi 34 mstari wa 7 na 8.
Biblia inasema hivi.
Mwekee kipaza sauti. Oh, nikitumia hivyo.
Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Hallelujah.
Heri mtu yule anayemtumainia Bwana. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mwalimu anaenda kama amesoma, si ndio? Simama vile anaipokea. Neno likasema malaika wa Mungu hupika kikao na kuzunguka kwa hao wanaomcha Bwana.
Yes. Amen.
Hao wanaotenda. Kuna watu wawili katika Ukristo.
Yes.
Kuna wengine wanaweza kahubiri kama mimi, kuna wengine wanaweza kaomba hata masaa 10, na kuna wengine hawaombi, hawahubiri, lakini wana matendo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anapoambiwa na Mungu enda kwa pastor, kuna kitu anaenda anasimama. That is the gospel of its own kind. Haleluya.
Amen.
Na watu kama hao mara nyingi tumewadharau tukifikiria hawana umuhimu, lakini watu hao hutambulikana wakati matendo yao inainuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie usijidharau. Wewe ambaye hauna kibali cha kuhubiri, wacha kusema wacha wahubiri wahubiri. Simama na matendo.
Amen.
Simama na kanisa yako. Simama na yatima. Simama na wajane.
Yes.
Hayo matendo yako yaongee, hayo matendo yako ya kuinue. Na kwa ajili ya hiyo Mungu atatuma malaika, watapiga kikao katika mji wako. Wanaokutafuta Mungu atawakonga, wanaokulaani laana isiyorudia, wanaokuendea uchawi wachawi wao watasikwa mapema.
Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaokutusi utapata wamekongwa.
Yes.
Napangia mwenzako huyu atamaliza mwezi, alafu unakongwa unaenda kulala kwake.
Yes.
Au is a fool. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapanga kuharibu ndoa ya mtu, unachapa unaenda kulala kwake. Sasa nani wa muhimu? Aliyekuwekea hifadhi ya kulala. Haleluya. Na ujifunze kwa hiyo ya kwamba uachane na yaliyo kwa ya mwenzako, kwa maana huenda akakufaidi wewe.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno likasema, likimaliza likasema, onjeni muone kwamba Yesu ni nani?
Yes. Ni mwema.
Ni mwema. Mimi nawaalika wote dada zangu, hata wanaosumbuliwa kwenye ndoa, hata wanaosumbuliwa kwa ulevi, najua sio kupenda kwenu. Hata waliosukuma mnapenda vita, unapokosana unakimbia paka badala ya kuongea. Leo ni siku yako, tunataka tuombe hayo madhabahu yasambaratike na muache Kristo, mtambue ni mwema.
Amen. Ni mwema.
Wacha tusimame.
Amen.
Tukisimama hivi, nataka niombe wachungaji popote mliko, kwa ema lolote uliko, tunataka tuinue mkono wachungaji wote, ili nikiomba tuombe maombi ya kukubaliana.
Amen.
Kama kuna mfuatili Mungu ameweka kwa hiyo ukoo, tunataka tunene protection kwake. Bwana asifiwe. Asichukuliwe na shetani, asikuwe mgonjwa, asinaswe tena. Tunataka kisasi hapa kiinuke. Tunataka watoto wa mzee kiinuke. Na kuna watu Mungu ameweka mahali hapo wainue hawa watoto. Inua mkono niombe na wewe. Wachungaji tuwainue mkono. Thank you.
Tazama wachungaji, watumishi wako uliowaleta duniani.